Wiki kama mbili au tatu zilizopita kuna video clip ilikuwa ina surface kwenye mitandao ya kijamii ikimuonyesha Harmonize na binti fulani hivi. Kwenye video clip hiyo hapo, kama unavyoona hapa, Harmonize alikuwa amelala. Yes, alikuwa ni mtu ambaye anaonekana hajielewi, tayari yuko usingizini. Na binti huyu alikuwa anajichukua video akijisnap hivi na akionyesha kwamba yuko kwenye room ya Harmonize, lakini vile vile Harmonize akiwa amelala. Kwa tafsiri ya haraka haraka, watu wengi walikuwa wanahisi kwamba okay, wako kwenye mahusiano na huenda ulikuwa ni muda mfupi baada ya watu kushiriki tendo. Yes, so Harmonize ni kama alikuwa amechoka and then akajilaza. So ilikuwa ni clip ambayo ilileta maneno mengi sana kwenye mitandao ya kijamii na Harmonize hakuwahi kujitokeza kukanusha au kukemea tukio hilo hapo. Likapita. So baada ya wiki kadhaa kupita, wiki kama mbili au tatu hivi, huyu dada amejitokeza hadharani na kuambia au kutangazia umma nini kilikuwa kinaendelea baada ya clip ile kwenda mitandaoni. Kupitia ukurasa wake wa kijamii ambao anatumia kama Rose de Chocolate, aliandika: ndugu wa Tanzania, kwa majina naitwa Rose Mwanga, kwenye mabano Rose de Chocolate, nakiri kuitwa kituo cha polisi kwa mahojiano kufuatia kosa nililolifanya la kumpiga picha Harmonize, picha za mnato bila ridhaa yake, tena akiwa amelala na kuzisambaza mitandaoni. Nimekiri makosa hayo mbele ya polisi na nimeomba radhi. Nipo mbele yenu kumwomba radhi muhusika kwa kumpiga picha hizo. Hakika kitendo hicho ni cha udhalilishaji na nimetambua kwamba ni makosa kisheria, pia sio kitendo cha kibinadamu. Samahani sana my brother. Akaweka picha ya Harmonize, lakini vile vile mikono, hii emoji za mikono ya kuomba radhi. So maneno yalikuwa yanaendelea kwamba huenda wawili hao kwenye mahusiano na Harmonize alichukulia poa. Haijawa hivyo, kumbe Harmonize alimpeleka polisi binti huyu, na binti huyu amekuja kuweka wazi kwamba kuna mchongo huu ulikuwa unaendelea na nakiri kweli nimekosea. Hivyo yani. Mimi ni Swadi Travis, ciao.